Msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepa Kichai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni kwenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Unaona wamekuja kwako Bwana na mizigo.
Tunawainua hawa wote wamesimama.
Kila mmoja wetu aliye humu tunakutakia utumike. Sikiliza vema na utumike, yaani uombe. Hata Mungu anasikia dua zetu, maombi yetu, amimine Roho Mtakatifu kwetu leo. Amimine Roho Mtakatifu leo kama vile mahitaji yetu yalivyo. Tunaomba Mungu atukumbuke, atujaze Roho Mtakatifu. Wasiobatizwa na Roho wabatizwe na Roho Mtakatifu. Waliobatizwa nusu wajae tele, wajae Roho Mtakatifu. Haleluya. Walio na vipawa waongezwe, na wasio na vipawa wapewe. Tunahitaji Mungu atujilie. Ya haleluya. Na ili tufike huko tunahitaji kutumika, tuwe na shabaha, na shabaha yetu ni kuomba Mungu atujilie, atujaze Roho Mtakatifu, atupe vipawa, tuone, tupapase, tusikie sauti ya Mungu, na kila mmoja wetu aone utukufu wa Mungu. Ya haleluya.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa katika Kristo Bwana, kama vile tunavyosoma, tunavyosema kama ni mkutano wa kutumika, na tuwe hapa. Nimerudia lile neno tena, labda wewe ungali nje, ndio maana lile neno linafika. Tuwe hapa. Amen. Toka sokoni, toka nyumbani, toka barabarani, kwenye ulikuwa mchana kwa shida zako na maulizo, uwe hapa. Maana yake Mungu tunayeita ni faraja ya mambo yote. Leo jioni ninataka kusema hivi, kwa sababu mnataka kuwa watu wa rohoni, takeni sana karama za rohoni. Kwa sababu mmetaka kuwa watu wa rohoni, takeni sana karama za rohoni. Hivyo ndio Paulo anaandika, anasema kwa kanisa la Wakorinto, kwa sababu mnataka kuwa watu wa rohoni, takeni sana karama ya rohoni. Neno pale chini, ili kulijenga kanisa, ili kulijenga kanisa. Ijapokuwa tutaenda fasi zote, tutagusa hapa na pale, lakini lengo letu ni kulijenga kanisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuige kwa waliotutangulia. Kila kazi, kila huduma ambaye Mungu aliyeichagua ili ifanyike kwa wakati maalum, kwa wakati maalum, wakati fulani ambao Mungu aliona. Mungu aliona hiyo huduma haitafanywa bure. Alichagua watu, lakini alitamani katika huduma hizo uwepo wake, uwepo wa Mungu uwe pale. Alitamani Roho wake Mtakatifu awe kati yao. Haleluya. Na utukufu wake ufunike watu wake. Kwa hiyo aliandaa, na hata leo angali na hili kusudi tangu mwanzo mpaka leo. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Tukiingilia maneno haya, tunaona hekalu lililojengwa na Zerubabeli, ambao Mungu alisema. Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mungu aliita Zerubabeli na akaita kuhani Yoshua ili watumike kazi, wajengee Mungu hekalu. Wakati Mungu alipowakumbuka kutoka utumwani kwenye walibebwa, na akazungumza na wafalme, mfalme ambaye alikuwa wakati ule mfalme wa Uajemi, akasema, Mungu wa mbinguni ndiye amenipa utawala na kumiliki nchi zote, na huyu Mungu nahitaji watu watoke huku waende Yerusalemu, nchi ya Yuda, ili wamjengee Mungu hekalu, kwa maana ni Mungu ametupatia. Na hii ikubaliwe na wafalme wote ya kuwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Wayahudi ndiye Mungu wa kweli. Ah, haleluya. Na muwaruhusu waende mahali pote, warudi Yerusalemu kusudi wajenge hekalu la Mungu wa kweli pale. Akatangaza Kwa tangazo kubwa, kwa sauti kubwa, na watu wakaanza fanya. Wakati ule Zerubabeli ndiye aliyeteuliwa kuwa liwali, kwa sababu na ni yeye alikuwa wa nyumba ya Yuda, angepaswa kuwa mfalme, lakini akatiwa titre ya uliwali, yani guverneri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mfalme wa Uajemi aliposema hayo, alitimiza kusudi la Mungu na wakati wa Mungu kwa miaka 70 ambaye Yeremia alisema. Wakati wa Mungu ukafika. Nakwambia kama wakati wa Mungu unafika, hakuna atakayezuia, hakuna atakayesimama mbele. Haleluya! Wakati ukafika, milango ikafunguka ya Wayuda kurudia katika nchi yao, na Mungu akatayarisha. Alipotayarisha kuhani na kutayarisha Zerubabeli, hakuachia pale. Mungu akateua manabii. Manabii, nabii wa zamani tunasema jina lake nani? Nani? Hapana. Aga. Amena. Mnifuate vema, tuitane sio wote pamoja. Kama usingizi buruke na mimi unifuate. Akawa na nabii Hagai, nabii wa zamani ambaye aliyeona hekalu la kwanza na kaenda utumwani miaka 70 kule. Nabii Hagai Mungu akamchunga, akamrudisha tena nchi yake ya Yuda. Pamoja na hiyo akachagua vile vile akafanya nabii Zekaria, nabii kijana ambaye naye akaja, Mungu akawaita wawe manabii. Amena. Ya haleluya. Sikia, Mungu ni mzuri. Mungu alifanya wazee kwa manabii na akafanya vijana kwa nabii. Wewe kijana usijidharau, na wewe mzee usijidharau, maana yake Mungu anawaitaka wote. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Nini lilitokea? Biblia inatuambia wazi ya kama wakati ulipofika Mungu akasema, akafunulia kijana Zakaria, akamfunulia kuhani na Zerubabeli Mlawi, nani Zerubabeli liwali. Katika ile sura ya 6 Biblia inasema Mungu akamfunulia akamwambia, na tengeneza kofia mbili, moja umvike Zerubabeli atakuwa liwali, na ingine umvike Yoshua au awe kuhani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yale yakatimizwa. Mungu kama anachagua mtu lazima amvike utukufu. Na hiyo kofia ilikuwa utukufu wa Mungu juu yao. Ah, haleluya. Wakati ilipofika hivyo, manabii nao wakawa Hagai pamoja na Zekaria wakawa manabii. Wayuda wakarudia, wakawa kwao, wakaanza kujenga msingi wa hekalu. Na wakati walipoanza kujenga msingi wa hekalu, mashambulizi ya Wasamaria Wale ambao walichangwa, ambao walijifanywa au walifanywa na watu, si Wayahudi na si mataifa, waliokuja nyuma ya watu kuhama, waliwekwa na mfalme wa Babeli. Wasamaria ndio wanaitwa. Wakakasirika, wakachokesha Wayuda kujenga hekalu, wakawachokesha kwa maneno, kwa matendo, kwa kuwakania, kwa kusema maneno makali mabaya juu yao, kuwalaumu na kuwadharau. Wayuda wakaregea. Hebu sikia, wakamaliza miaka 16 hawagusi tena jengo, kila mmoja akaenda muvyake. Wakasahau kama Mungu amewarudisha Yerusalemu au Yuda ili wajenge hekalu la Mungu wapate kuabudu Mungu wa kweli. Wakasahau hilo. Wakaanza kuingia muvyabo, kujenga manyumba yao ya fahari, kufanya biashara, kufuga ng'ombe, punda, farasi, wanyama wao wote wa kila aina. Mioyo yao ikalalia kujenga, kufanya vitu vya mwili. Misingi ikaishia pale, hakuna aliyewaza. Lakini Mungu aliyesema, Mungu mwenye neno lake hakulisahau, ni lazima alitimize. Ah, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Yo, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akaita Zekaria kijana na mzee Hagai, wakaanza kutabiri, wakasema karibu maneno ya kufanana. Nabii Hagai akasema, sikia niwaambie, enyi nyumba ya Yuda, enyi Israeli, baba ye Mungu alituma kwa baba ye zenu manabii watabiri kwenu waseme, lakini wakadharau manabii, wakawatukana, wakaonekana kwao si kitu. Sasa leo, je, yale maneno Mungu aliyoyasema haikufanyika? Je, hawakuenda sawa vile manabii walivyosema? Ndi manabii nao si walimalizika? Na baba zenu si walienda utumwa? Si ile mambo iliishia pale? Lakini sasa Bwana Mungu wa majeshi anasema hivi, nirudi, nirudieni. Oh, Mungu asaidie sana. Nirudieni kwa mioyo yenu yote, nirudieni mimi, asema Bwana. Oh, sauti nzuri. Ah, haleluya. Nirudieni, unirudie mimi, na mufanye kazi, mujenge hekalu, mupande kwenye ukata miti, mulete hayo, kwa maana haya mnayoyaona sasa, munaona utisho na mnaogopa, lakini Mungu aonaye hakuona kama waliogopa utisho. Aliona waliingiwa na udhaifu na kufanya vyao wanataka, mambo yao wanataka ndio wanayafanya. Mutoke huko, mwende porini, mukate miti, mujenge nyumba, nyumba ya Bwana ijengwe. Mungu atuhurumie. Hamuna habari wakati wa baba zenu walipoasi walienda utumwani, na hii miaka 70 ikamalizika. Msifanye sawa baba zenu, Walioasi, msiende munjia zao, bali mrudie Bwana. Mumrudilie Bwana, asema Bwana. Waliposikia unabii huu wakatetemeka, wakaogopa, wakakamata uamuzi: acha twende milimani tukate miti, acha tujenge tena hekalu la Bwana. Wakakamata decision. Na Mungu akasema tena, kwa sababu mmeamua, kwa sababu mmefanya, mimi Bwana ninawarudia, nitaleta umande juu yenu, nitaondoa ukame, mutapata chakula tena, na nitawaletea manyunyu ya mvua. Oh, haleluya! Na chakula yenu itakuwa tele. Ni kinywa cha Bwana Mungu wa majeshi anasema, kwa sababu mmerudi na mnatumika. Sikia watu wa Mungu, upendo wa Mungu kwa watu wake ni mwingi sana. Hatoe hukumu kwa sababu anawachukia, anatoa hukumu kwa maana yeye ni mtakatifu, ni lazima atimize utakatifu wake. Yeye ni mwenye haki, lazima atimize haki yake. Neno la ajabu, akasema vile mnanirudi nami naonekana tena kwenu. Ah, haleluya! Yo, haleluya! Alisema na Musa zamani akisema, mimi ni Bwana Mungu mwenye rehema, ninawarehemu watu wangu maelfu elfu elfu. Mungu tunayeomba, Mungu tunayetafuta ni mwenye rehema. Hebu turudi, ataturehemu. Tutoke njia zetu, yeye ataturehemu. Ah, haleluya! Bwana akawarehemu, nyumba ya Bwana ikajaa. Zerubabeli na kuhani wakawa kama katika ulegevu, yawezekana. Tena Roho wa Mungu akasema, nabii tena akasema kupitia kijana Zakaria, akasema, sikia Zerubabeli, Bwana anasema hivi, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, anena Bwana wa majeshi. Ah, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Si kwa uweza, sikia Zerubabeli, si kwa uweza wa mikono wa mwili, hapana, ni kwa roho yangu, anena Bwana wa majeshi. Ah, akasema, kwa sababu roho yangu yuko kwenu, msiogope. Sababu roho wangu yuko ndani yenu, yuko katikati yenu, msiogope. Msiogope wenyeji, msiogope wa Samaria, kwa maana roho yangu ni ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaanza kutumika, wakaanza kujenga. Watu nao wakasimama, wakaona ile hekalu sio nzuri sawa la wakati wa Sulemani, haiko mzuri kabisa wakati wa mtoto wake. Wakasema hii hekalu nayo iko yeye ndio ya bure. Ona jinsi inajengwa, halina zile dhahabu, halina hivi na hivi, halina hivi. Wakaanza kritike. Mungu akasema tena kupitia kinywa cha manabii, je, ninyi wote wenyewe wanakuwa hapa, ni nani aliyeliona hekalu la mbele? Nani aliyeliona?
Nani aliliona? Mwenye aliliona. Yawezekana kulikuwa waliliona, na Gadi alikuwa mmoja. Kama nani? Nani? Amen. Aliliona ule nabii. Akasema, sikieni, utukufu wa hii nyumba utakuwa mkubwa kuliko wa nyumba ya mbele. Sababu gani? Sababu ya mambo haya yafuatayo. Itakuwa mkubwa kwa maana hekalu litakuwa na utukufu. Utukufu wa Mungu utakuwepo. Pili, uwepo wa Mungu utakuwepo. Mungu atakuwa hapo. Haleluya. Mungu ataenea hapo. Tatu, Roho wa Bwana atakuwa ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya hiyo litakuwa nzuri. Hamuna habari kama hilo hekalu katika mahekalu Yesu alifika ndani. Bwana asifiwe sana. Akafukuza makuhani na wafanyabiashara kwa kamba. Jicho la Mungu liko la ajabu. Bwana asifiwe sana. Nini nataka kusema? Leo watu wako wanajivunia majengo. Ili jengo liko aye. Hii kanisa nayo kuburi. Kujenga kanisa sio vibaya. Lakini nataka kusema neno la Mungu vile linaonaka. Hata kujenga kanisa nzuri sana, kama Roho wa Mungu hayumo ndani ni bure. Hata mnalijenga mnalipamba, kama uwepo wa Mungu haumo ndani ni bure. Hata mnalipamba na mnalitapa, kama utukufu wa Mungu hauko ni bure. Lakini tafuteni utukufu wa Mungu uwemo ndani ya nyumba yake. Haleluya. Nabii akasema, Isaya akaona maono, akaona Bwana yuko juu ya hekalu na upinde wako unafunika hekalu lote, na maserafi wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, na dunia yote imejaa utukufu wake. Oh, haleluya. Nini nilikuwa nataka kusema? Nataka kusema tafuteni utukufu wa Mungu ndani ya hekalu. Katika nyumba ya Mungu ina valele wakati utukufu kundani. Oh, haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Hata huku muema, hata huku chini ya mti, kama utukufu wa Mungu unawafunika. Haleluya. Hiyo ni ajabu. Ndio maana tuko tunatafuta uamsho kusudi utukufu wa Mungu tufunike. Bwana asifiwe sana. Neno la pili, tunatafuta uamsho kusudi uwepo wa Mungu, kuwake Mungu, uwepo, kusema Mungu awe pale, Mungu awe hapa, awe katikati yetu. Maana yake anasema katikati yenu nitakaa, katikati yenu nitatembea, nanyi mtakuwa wana kwangu wa kiume na wa kike. Oh, haleluya. Tunatafuta uwepo wa Mungu uwe kwetu. Ndio maana tunaomba uamsho. Tunatafuta Mungu. Tumwambie Bwana utujilie. Tuone mkono wako wa kulia. Oh, haleluya. Kilichofanya hilo hekalu la mpya liwe na heshima ya upekee, kwa maana uwepo wa Mungu ulikuwemo. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama tumesoma maandiko matakatifu, Zerubabeli hangeweza kumaliza hilo jengo vema, na mnaona karibu miaka 16 linaisha simama na kila watu wanaenda kwao. Lakini Mungu aliyeshuka, aliyekuwepo, aliyetoa ahadi yake, hakulisahau lile neno alilolisema. Akaamusha moyo wa Zerubabeli, akaamusha moyo wa kuhani, akaamusha mabaki ya Yuda iliyobakia, wakapanda milimani, wakafanya kazi kwa nguvu, wakampendeza Mungu, na Mungu akawafurahia, kwa maana walitumika kwa moyo, hawakutumika kwa uregevu, kwa maana Roho wa Mungu aliwaamsha. Aje tuombee kanisa, Roho wa Mungu aamshe kanisa, ili makanisa walio dhaifu wawe mashujaa, walio wanyonge waamke, oh, watumikie Mungu kwa nguvu. Ya haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu wana wa Mungu, tunahitaji kutafuta uso wa Mungu, uwepo wa Mungu. Hata tunaweza jenga makanisa makubwa, hata tunaweza kuipamba, hata tunaweza kukaa wingi wa watu, kama utukufu wa Mungu hauko ndani ya hekalu ni bure, ni nyumba sawasawa zingine. Kama uwepo wa Mungu hauko ni bure. Kama Roho wa Mungu hayumo ndani haina maana. Lakini tumwambie Bwana, uwepo wako uwe kwetu, Roho wako awe katikati yenu, na utukufu wa Mungu utufunike. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna chenye kilichofanyika, hakuna chenye Zerubabeli angefanya pasipo Roho wa Mungu, pasipo uwepo wa Mungu. Na sisi leo tujue hayo. Wewe Mkristo, Paulo alisema wazi jana, tulisoma ile maneno kwa Korinto, ninyi ni hekalu la Mungu na hakuna kitu kinaweza fanyika kwetu kama Roho wa Mungu haiko ndani yetu. Roho wa Mungu akikuwemo, ninyi waimbaji ndio wanaimbaka, tutaimba kama Daudi, tutaimba kama Daudi, sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Daudi, akaimba, na katika nyimbo zake na mziki wake mapepo ikaruka, watu wakafunguliwa. Hata mfalme Saul aliyemtangulia alikuwa na mapepo, alivamiwa, lakini mziki wake, wimbo wake, pepo zilikuwa zinakaa ndani yake zikamwacha. Oh, kubali kuwa na roho ndani yako. Kubali kuwa na roho ndani yako. Kubali kuwa na roho ndani yako. Ya haleluya. Si hayo tu. Hebu shangaa mambo yenye ilitendeka. Wakati huo huo, kwa sababu Mungu alikuwa kwao, woga ukaondoka. Biblia inasema akitukaribia sana, mwimbaji mmoja anaimba wokovu, woga waondoka. Ili hofu ya woga uko nayo, kwa sababu ukimwili uko mtu wa mwilini, bali Roho wa Mungu akiwa ndani yako, woga utaruka, hautaogopa kitu. Nakwambia wazi na ukweli wa mambo, hauwezi kuogopa mlozi, hauwezi kuogopa wachawi, hauwezi kuogopa wenyewe na kuchukia, kwa maana kuna yule aliye pamoja na wewe, kama tulisoma katika Zaburi. Mungu akiwa upande wetu, tukiwa na Mungu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa na wewe, nani aliye juu yako? Ah, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema takeni sana karama za rohoni. Kwa ile aya ya kwanza, muwe na upendo. Tafuteni upendo, muwe na upendo na kutaka sana gharama za rohoni. Kutaka sana gharama za rohoni. Zaidi mupate kuhutubu, mupate kutabiri, pamoja na museme kwa lugha, museme kwa lugha mbalimbali. Tena msibakilie lugha tu, bali na muombe tafsiri za lugha, ili kanisa lijengwe. Shabaha ya Mungu ni kulijenga kanisa. Mtafute karama za unenaji, za kusema, za unabii, mtabiri. Wakati tulikuwa zamani, ndio Beaton aliandika kitabu yake Elimu Kuu ya Biblia. Anasema kama karama za unabii zilitoka, gharama za kusema kwa lugha zilitoka, tafsiri za lugha zilitoka, ishara zilitoka, na kila kitu kilitoka. Ni uongo. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na ana vifaa vyake vyote vinaenea ndani ya kanisa lake. Angala na batizo kwa Roho Mtakatifu, angala na jazo kwa Roho Mtakatifu, angala na pana karama. Oh, haleluya! Anapana karama ya hekima, karama ya maarifa, karama ya kupambanua roho. Oh, haleluya! Angala anazipana ndani ya kanisa lake. Mna watu wanaojaa roho, wana roho ya hekima. Hatulete maneno ya fumbo namna gani. Yeye hekima tatulia, ananyamaa kama mwenye aone, lakini atakapotafsiri, atakapoeleza wewe utaanguka machali. Hata leo kama uyaona iko. Bwana asifiwe sana. Kungali karama zake zingaliki za maarifa, ili tunaitaka ufunuo wa kuona yaliyo mbele. Utakuwa na mtu katika roho ya unabii anakugundua, anafahamu yatakayokuja. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Hata leo ingali inatumika. Kuna roho ya kupambanua roho zingine, roho ya Mungu na roho ya shetani. Roho huyo angali ndani ya kanisa lake mpaka leo yuko. Haleluya. Ya kupambanua, kujua hii ni roho ya Mungu, kujua hii ni roho ya shetani. Mpaka leo roho huyo angaliki ya kupambanua wanaoiga kutabiri, kusema kwa lugha, wanaojifananisha na hawako ndani. Roho huyo angaliki. Bwana asifiwe sana. Anatumika na kanisa lake, anafanya kazi ndani ya kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Roho hiyo itendao kazi ndani ya kanisa zinaacha kanisa liishi leo. Hata njama za shetani zitainuka, hata manabii wa shetani watabiri, hata wafanye tunafanya miujiza, tuko hivi. Hey, nasema hili roho wa kupambanua iko. Haleluya. Msiogope kanisa, Msio na woga. Roho wa Mungu angali anatembea na kanisa hata leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Hebu nifuate. Roho wa Mungu yuko. Bwana asifiwe sana. Roho wa miujiza iko. Iko. Roho wa imani iko. Hapana imani. Roho wa kuponya au karama za kuponya ziko. Bwana asifiwe sana. Hata leo iko. Miujiza iko. Hata shetani anainuka na kufanya yake miujiza. Sawa sawa wakati wa Musa Misri. Musa anapiga fimbo chini, wafumu nao wanapiga fimbo zao chini na balozi zinageuka nyoka. Lakini hata hivyo fimbo ya Musa iliongozwa na Roho wa Mungu ikalokota bunyoka bote au akaimeza, nikapotelea ndani yake. Oh, haleluya. Mungu kiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Yo, haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Hakuna mpaka leo Roho angali ndani ya kanisa lake. Kungali vipawa, karama ya unabii iko, karama ya kusema kwa lugha iko, karama ya tafsiri ya lugha iko. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Roho wa Mungu hata liacha kanisa, kwa maana kanisa ni mwili wa Kristo. Atakuwa na kanisa mpaka parapanda inalia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Iko na uweze kuipeleleza kwa akili ya binadamu, wala kwa ujuzi wako, wala kwa wingi ya tablo na kujaza maneno na malitikre za uongo na za kweli. Hapana. Kwa maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, na wana wa Mungu wanaongozwa katika karama za rohoni. Haleluya. Ya jina la Bwana ipewe sifa. Paulo anapanga utaratibu, anasema upendo, upendo. Anaeleza kusema tafuteni upendo, muwe na upendo, na karama zote zitumike kwa upendo, kwa maana Mungu ni pendo, na kila anayekuwa na upendo anatumika na karama hiyo sawa sawa. Upendo hauondoe karama za rohoni, na karama za rohoni haziondoe upendo, bali zote zinajazana. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Zinatumika pamoja, zinatumika pamoja katika unabii, katika kusema kwa lugha, katika tafsiri za lugha, katika hekima na maarifa na kupambanua roho. Yote inatembea kwa kulijenga kanisa. Ningesema hivi kidogo. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Anakaza, muombe kwa lugha kama mimi, ombeni kwa lugha. Paulo aliomba kwa lugha, lakini leo watu wanakamata kritiki za uongo kwa maana hana kitu, hana hayo. Inakuwa sawa yule mwanamke alilalia mtoto wake, anatamani mtoto wake naye, mtoto wa mwenzake naye bamkate, na wanakuwa na maneno mengi ya uongo. Karama ya Roho Mtakatifu iliisha. Mimi nataka kuambia kama iliisha kwako, haiyaisha ndani ya Yesu. Iko. Bwana asifiwe sana. Nanyi mseme kwa lugha, kwa maana mwenye kusema kwa lugha anajenga roho yake, anazungumza na Mungu. Oh, isikia watu wa Mungu, unaposema kwa lugha roho yako inapelekwa, inaingia katika uwepo wa Mungu. Ya haleluya. Unafanya mawasiliano ya upekee na Mungu. Ya haleluya. Na Paulo anasema msiache kusema kwa lugha. Wakristo wengi wanaanza kusikia haya kusema kwa lugha. Hapana, usisikie haya wala woga. Hatukupokea lugha tuliofunzwa na watu. Hapana. Mimi sikupokea huyu. Niliombewa nikajaa Roho. Haleluya. Nikaona maono, nikaona ufunuo, na wengi katikati yetu waliishi hivyo. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Roho wa Mungu, Roho aliaye Aba yuko kwetu. Hatunasikia watu wanajaa kritike, wanakuwa sana malati, wanakuwa watubia. Usiogope, maana kilicho ndani yako ni mkuu kuliko wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tulia, tulia. Sababu gani? Maana palipo Roho ya Mungu ndio pana amani. Roho aliye ndani yako wa Mungu anatupa amani, anakupa kutulia, anakupa maono mapya kila siku. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nini niseme kwenu? Zile karama zote zingine zinatumika. Na nataka kuambia hivi, ndani ya hekalu la Mungu ni lazima tuwe na manabii wanaojaa Roho wa Mungu. Tuwe na karama zote za rohoni. Hatutaki kuacha hata moja. Tunataka zote zijae tele. Ndio uamsho. Oh, haleluya. Ili kulijenga kanisa, ili kulifariji kanisa, ili kulihimiza kanisa. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama tunavyosema katika habari ya maisha ya Ukristo wa kweli, inahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema huyu Roho atawaongoza kwenye kweli yote. Haiko wanadamu, hapana. Mwanadamu, Biblia inasema wa tabia ya mwilini hawezi kujua mambo ya rohoni. Sasa niseme hivi, amen, munifuate, amen. Kuna wengi walienda kwa masomo ya shule ya Biblia kwa sababu walikosa kwenye watasoma, lakini hayaokoka, hayazaliwa mara ya pili, ni mtu wa mwili. Wengine baba yake alikosa mali, akasema hii bursi tunaipata, we mtoto wangu uende soma bali. Naye ni mwizi, naye ni kahaba, naye kumulozi, naye yuko pale.
Mwingine naye anasema sina yangu masomo nitaweza. Hata nenda yangu kubibilia na mimi nipate doktorako. Nimo katika waheshimiwa wenyewe wanamaliza masomo makubwa. Naye iko pale. Mnanifuata? Sasa watu kama wale, wewe walimu wako, awe mwalimu wako kwa shule la Biblia, atakubeba wapi? Atakwambia vyenye ajue? Hapana. Siku zote atakuingiza mu vyake. Biblia inasema mtu wa mwilini kabisa hawezi tambua, maana kwake ni puuzi. Lakini Roho wa Mungu akikuja kwako, Roho aliaye Aba ndani yako, atakuongoza kwenye kweli yote. Haleluya. Atakufundisha, atakukumbusha yale Yesu alisema kwako. Una habari? Hata unabii wenyewe uliona au ufunuo au ndoto inayoletwa na Roho Mtakatifu yenyewe uliota kuna miaka 7, unakuwa mzee wa wajukuu. Roho wa Mungu atakuletea ile ndoto, atakuletea tafsiri yake. Oh, haleluya. Maana atakuongoza kwenye kweli ya Mungu kwako. Kile Mungu anataka kwako atakubeba hako. Ndio Paulo anasema takeni sana karama za rohoni ili mupate kuwa nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na neno linasema nini? Nasi tulijualo ndilo hili katika Warumi, Mungu hutenda kazi pamoja na wampendao ili awafikishie mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hutenda kazi pamoja na wampendao. Kweli huduma ya kimungu, huduma ya kiroho inahitaji umpende Mungu na uipende huduma na upende kanisa na upende waaminio. Penda wachungaji wako, penda wazee wa kanisa wako, penda mashemasi wenzako, penda wahudumu wenzako, penda Wakristo wenzako, penda kila mtu. Anayekutana na msiba mwendee, anayekosa nguo mupe, anayekosa chakula mupe. Tuwe na masaidiano inayosukumwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna zingine zinatumika na mwili ambazo hatafute kulijenga kanisa, lakini anatafuta yeye ndio asifiwe, yeye aonekane. Hapana zile. Omba Roho wa Mungu akae kwako, akuongoze kwenye kweli ya Mungu. Ah, haleluya. Yo, haleluya. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu, tukiomba Roho Mtakatifu atuongoze ili kulijenga kanisa. Sasa Zerubabeli alivyojenga hekalu na kuhani walichaguliwa na Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu, lakini Mungu aliona kuwe na manabii ili hekalu lake lisimame sawa sawa. Hata kuna kwa wachungaji kanisani na wazee na viongozi mbalimbali, tunahitaji manabii wasemao na Mungu. Mnaojua hii vita yenyewe tuko nayo makanisa leo, ningekuwa mzee, ningekuwa mchungaji, ningekuwa fulani. Mnajua sababu gani? Sababu ni moja, kwa sababu hatuna vipawa, hatuna karama. Lakini Mungu anakupatia karama ya ufunuo. Wewe unaweza utahangaika na vile. Mungu akupatia karama ya miujiza, utaangalia kwa mchungaji. Mungu akupatie ufunuo, atie neno ndani lako na akubebe katika mabega yake, kama vile tai anavyochukua watoto wake. Uchukuliwe na Mungu katika roho, Utapigania ule vera wa chai. Si hatukulevera utabuacha. Ah, haleluya. Takeni sana karama za rohoni ili kulijenga kanisa. Oh, haleluya. Ah, haleluya. Tupewe karama. Tuombe Mungu atujalie atupe karama. Zile zenye zinaandikwa mwa Korinto. Atupe karama za Warumi, za neema yake Mungu, ile Warumi 12. Kwanza mstari wa 6 au wa kwanza yawezekana. Tujitoe kuwa dhabihu kamilifu ili Mungu atujilie, atujaze roho. Oh, haleluya. Ya Bwana asifiwe. Kanisa la siku za mwisho linahitaji kujazwa. Linahitaji karama za roho ili kupambanua ubaya wenye kuwa leo. Amuko naona, amuko mnasikia. Dunia yote mzima inajaa manabii. Mungu awapi anasema kabisa. Dunia watu wote kunajaa wajakazi. Dunia yote mzima kwa Kongo inajaa wa baba. Inajaa wenye wanajitapa, wenye wanajiinua. Sasa ikiwa tuombe karama ya roho, kanisa litatekwa? Litatekwa. Lakini wakati tunajaa roho, tuna vile vipawa vyote kanisani, unawaza utakimbilia yako. Mimi najua mzuri. Wakati Mama Mariamu wa Abela alikuwako, si kila mmoja mwenyewe alienda hako. Tulikuwa tunaambiana twende, twende. Kufika asubuhi anakwepa. Tunaambiana twende. Wamoja pahali pa kwenda wanakuwa na kritiki. Ah, vya bongo vile. Koko nini? Maana yake hapa kwetu hakuna Mungu. Sasa ningewauliza, ame simako munyumba muko Mungu. Amuamini kama mwenu muko Mungu. Sasa kwa nini uko hapa kuchai? Si Mungu yuko mwako? Jikalie yako kuchumba basi. Lakini kwa nini uingie mkanisa na Mungu yuko mwako? Mungu ndio anasema tusikose kukusanyika kama watu wengine. Haleluya. Tena tujengane, tuhimizane, tufarijiane. Haleluya. Kama huyu anapewa kipawa, wewe waonacho kipawa chako au karama yake itakujenga. Kama huyu anapewa karama, karama yake itakufariji. Huyu naye kama ana kipawa, ana karama fulani, na wewe uko mgonjwa, kipawa akikuombea mgongo utapona, na miguu inayoluma itapona. Haleluya. Kama ana roho ya hekima, atakupa neno la hekima la miaka na miaka, maisha yako hautalisahau. Kama ana maarifa, kama anakupambanua roho, atakusimamisha imara na kukuambia wapi unasimama. Takeni muwe nazo. Takeni, tafuteni kwa bidii. Tuombe, tuombe. Pana kusikia watu wanasema, watu waombake karama. Watu waombe. Soma Paulo anasema kwa Korinto pia. Takeni sana kuwa na karama rohoni. Kwa maana mnataka kuwa watu wa rohoni. Takeni sana karama ya rohoni. Amen. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafika mwisho. Ya amena. Amena. Nina maneno mawili. Neno la kwanza, kama una kile ambacho kinaweza kuzuia usipokee roho wa Mungu, simama wewe unakijua. Fika hapa mbele. Tukuombee.
Na baada ya pale tutaomba juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu na kuombea ingine mahitaji. Lakini jisalimishe mbele za Mungu. Njoo uoshwe, njoo utakaswe. Mwambie Baba, kweli nina makosa, moyo wangu wa udhaifu. Mimi mwenye dhambi rohoni nitakuona wapi? Tafuteni amani na watu wote na utakatifu, ambaye hakuna atakayemwona Mungu asikuwa nao. Utakatifu unapatikana kwa kutubu, kwa kuacha dhambi, kwa kusamehewa, na wewe kusamehe mwenzako. Njoo, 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 simama ufike. Kama unataka kupata karama ya Roho Mtakatifu, jitakase. Ndio neno la Mungu linasema. Yoshua akaambia wana wa Israeli, jitakaseni, kwa maana Bwana, kwa maana kesho ataanza kutenda mambo makubwa. Jitakaseni, jitakaseni, jiosheni. Kujitakasa ndio funguo itakaofungua Roho Mtakatifu akujilie, baraka ya Roho ikujilie, kama tulivyosoma katika Zakaria. Na anasema murudi, ona venye baba zenu walifanya, na rudi ona wenzako jinsi walifanya. Rudi na Bwana atakurudi. Njoo, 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 njoo. Waimbaji muimbe ile wimbo wa namba 10 katika nyimbo ya wokovu. Njoo, inayotuosha makosa. Sote tusimame, tuimbe na tusimame.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.